Jamani, ngojeni niwapeni stori kidogo kwa ufupi. Kuna kijana mmoja alikuwa ana tangatanga, hana sehemu ya kulala, kiufupi kwa maana ya maisha mazuri. Kwa hiyo sasa alikutana na mtu kwenye daladala, akamwambia, "Blaza, mimi unavyoniona hapa hata na kwenda kwenyewe sikujui, naomba nisaidie." Yaani alienda tu direct tu, kwamba in short kwamba blaza, naomba nisaidie, hata na kwenda sikujui. Yaani hakuleta maneno mengi. Jamaa sio sijui ndio kuna kitu kilimsukuma, akaambia "Ah, poa, tuondoke." Wamefika nyumbani kwake huyo jamaa kamkaribisha ndani kwa uoga wa kusema labda pengine ataondoka na vitu au pengine atamwibia nini, akamlaza sebuleni siku ya kwanza. Siku ya pili akamlaza tena sebuleni. Siku ya tatu yule jamaa kumbe kuna mama wagana anampitishaga mboga hizi mboga mboga za majani, umeona. Akamwona yule kijana akaambia, "Yule kijana mbona kama namfahamu?" Akamwambia, "Unafahamu wewe?" Wakakaa chini sasa kuongea. Walivyokaa chini kuongea, wamepiga story, wamepiga story, wamepiga story, kazidi kufahamiana na kweli kuonekana wametoka kijiji hiki kimoja, ni mkoa mmoja, kijiji kimoja, umeona. After hapo wakawa wamejaribu kutengeneza ukaribu, umeona kivipi? Kwa hiyo yule mama alikuwa anaenda kuchukua mboga, anamkabidhi yule mkaka, anazungusha mitaani, afa anarudi kwa yule jamaa yake wa kwanza kulala, umeona. Wakati jamaa yake naye akimtafutia kazi. Baada ya siku kadhaa kupita, yule jamaa yake ameipata kazi. Yaani hawajuani hapa, ni kwamba ni mtu amemsaidia tu mshikaji, ndio hivyo blaza blaza, kwa hiyo hivyo, umeona. Kwa hiyo akachukua akawa amepata kazi, akamchukua mwenzake, wakawa wamefanyaje, wameenda kuripoti kule wafanye kazi pamoja, umeona. Pale tajiri alikuwa ni mwanamke, uweze amini, yule jamaa alikuja tu pale kaenda kutambulisha siku ya kwanza, siku ya pili kaanza kufanya kazi, siku ya tatu yule mwanamke akampenda yule kijana, akaanza kufanyaje, kumtongoza jamaa. Kutokana na hali ngumu ya maisha, ikabidi afanyaje, amkubalie yule mama. Basi akawa anaruka pale kwa yule mama, akawa anaruka kwa yule mama, akawa anaruka kwa yule mama. Umeona, akaruka sana vya kutosha. Sasa kapata nyumba, yaani kapata gari, kapata vitu vya kutembelea fresh. Yule mwenzake akamwambia, "Blaza, hongera kwa kupata kazi, lakini kuwa makini." Umakini ukaweje? Kwamba inabidi na wewe na cha kwako. Kwa jamaa chokifanya akamwambia, kanunue viwanja hivi viwili, kimoja nataka nimjenge bi mkubwa, kimoja nitajenga mwenyewe. Yule mwenzake na kweli akachukua hela akaenda kusomea kiwanja, akampa.